Tuzungumze kuhusiana na hilo hilo swala la mikutano pia ya hadhara.
Ndio.
Umezungumza hapo kwamba wengine waliobakia mikutano ambayo inaruhusiwa ni mikutano ile ya ndani.
Ndio.
Lakini juzi kati tumeona hapa chama cha ACT Wazalendo walikuwa na mkutano ambao waliandaa hapa, lakini mkutano ule ukawekwa kikwazo pia. Wakawa wanadai kwamba wana hofu askari na jeshi la polisi kwamba inawezekana mkutano kidogo ukawa una mashaka.
Ndio.
Unahisi ni sawa kwamba wao kuzuia ule mkutano? Kwa sababu wengine wanaamini kwamba kama wao walikuwa na hofu labda mkutano ule labda unawezekana ukaingia tatizo fulani, kwamba wangeongeza askari kwa ajili ya kuweza kulinda ule mkutano, lakini si kuzuia ule mkutano.
Labda niseme tu kwamba niwaweke sawa Watanzania wanaonisikiliza. ACT Wazalendo wamempokea Maalim Seif.
Okay.
Walifanya mkutano wa ndani, hakuna nani aliwazuia, hakuna polisi aliwazuia.
Okay.
ACT Wazalendo wamekwenda Zanzibar, wamefanya mkutano, hakuna aliyowazuia.
Okay.
Tatizo lililojitokeza Temeke ni masuala ya kiintelijensia.
Okay.
Kumbuka Temeke ni ngome ya chama cha wananchi CUF.
Okay.
Kwa hiyo CUF walikuwa wanajipanga wao kuhakikisha hapa wanaweza kufanya vurugu za namna yoyote. Kwa hiyo serikali ambako kupitia jeshi la polisi waliamua kurescue, yani kuokoa ile, kwa sababu tension ambayo ingetokea sio kwa wao CUF na ACT tu. Kumbuka ukumbi walikuwa wanataka kuutumia huko karibu na jengo la manispaa. Leo jengo la manispaa lingechomwa tungemlaumu nani? Kwa serikali hata wangeleta jeshi la polisi lingeweza kutokea jambo lolote. Kwa hiyo jeshi la polisi walichoamua kufanya ni kuwasaidia chama cha ACT Wazalendo kwamba kama mnawapokea wanachama mnafanya mkatumie ofisi zenu, kwa sababu hapa ni panawazuia kuwazuia ACT Wazalendo kufanya mkutano kwenye ukumbi wa PR.
Okay.
Ni swala la kiintelijensia. Polisi pamoja na vyombo vyetu vya usalama wali observe kwamba kwa sababu ngome ya chama cha wananchi CUF ni Temeke, ni CUF wangesingeweza kukubali kuona watu wao wanachukuliwa. Kwa hiyo CUF walijipanga nao kwa namna nyingine kuhakikisha wanapambana na ACT. Lakini madhara ambayo yangetokea pale sio tu kuongeza jeshi la polisi.
Okay.
Kumbuka kwamba ukumbi uko karibu na uwanja wa Taifa, ukumbi uko karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya, ukumbi uko karibu na ofisi ya manispaa ya Temeke, lakini jirani ya ukumbi kuna sheli. Hii vitu vyote ni vya hatari. Kwa hiyo jeshi la polisi liliangalia hivi vitu, wakaona ni vema sasa kuzuia huu mkutano ili warudi wakafanyie kwenye ofisi zao, na ndio walichokifanya. Tumeona wakina Mketo wamepokelewa kwenye ofisi ya ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo.
Kwa hiyo yalikuwa yanawezekana hayo. Kwa hiyo wasiitumie, nimeona Zitto akilalamika sana, asitumie Zitto Kabwe jeshi la polisi kumsaidia yeye kumuondoa kwenye matatizo, kuanza kuilaumu serikali.
Okay.
Wakianza kurusha mikono CCM, CCM wanahusikaje kwenye hili?
Okay.
Mbona Chadema wamefanya kikao juzi tu, wamefanya Mwembe Yanga, wamefanya Kijichi hapo. Hakuna jeshi la polisi lililoenda kuwaingilia kwa sababu wamefanya kikao kwenye ofisi yao, na pia nani kama jeshi la polisi na intelligence yake wamejiridhisha kwamba hakuna vurugu inaweza kutokea pale, na wamefanya kwa amani. Kwa hiyo hawa ndugu zetu, tulichofanya jeshi la polisi waondoe ni kwa sababu ya tension iliyopo kubwa kati ya CUF na ACT Wazalendo.
Okay.